Rubaba TV.
Watu wengi wamekuwa wakifikiri kwamba wakisha upload video tayari wamemaliza, bila kujua kwamba lazima kuna vitu uvifanye ili kuweza kuipush au kuifanya video yako iweze kuwafikia watu wengi. Lakini pia itasaidia pia hata katika kufanya video yako iwe inavutia na iwe suggested na kwa watu mbalimbali. Sasa kwa ufupi nitaelezea mambo muhimu ya kuzingatia pale unapotaka kuupload video mpya YouTube. Kwanza, kitu cha kwanza, zingatia kuweka video yenye ubora lakini pia ambayo ina fit na requirements za YouTube. Kwa sababu gani nasema hivyo? YouTube sio kwamba wanakubali kila video. Kuna video zingine ambavyo hazisupport kuwa uploaded YouTube. Kwa hiyo hakikisha kabla ya kuchukua faili yako, video yako kuiupload katika YouTube, hakikisha kwamba ina vigezo au ipo katika mfumo ambao unaruhusiwa na YouTube. Mara nyingi watu wengi tuna prefer au tunapenda kutumia video ambazo ziko katika mfumo wa MP4 kwa sababu hizo zinakubalika kirahisi na hazina complication katika kuziupload. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine cha pili cha kuzingatia ni kwamba hakikisha unaweka kichwa cha habari kifupi afu ambacho kinajitosheleza. Hapa watu wamekuwa wakifeli sana. Watu wamekuwa wakifikiri kwamba wakiweka kichwa cha habari kirefu labda ndio watafanya watu waweze kuelewa zaidi. Lakini kwa ushauri wangu ni kwamba unapoweka kichwa cha habari, hakikisha unaweka kichwa cha habari kifupi lakini chenye maelezo ya kutosha kulingana na hiyo video. Lakini pia hata kichwa cha habari kinachowekwa au title, hakikisha kwamba inaendana na uhalisia wa video ambayo umeiweka. Hicho ni kitu kingine cha pili cha kuzingatia ambacho kinaweza kukusaidia sana katika kufanya video zako ziweze kutazamwa sana. Lakini kitu kingine, hakikisha unaweka thumbnail ya kuvutia. Ninaposema thumbnail unaweza ukawa uelewi, lakini kwa kifupi tu kwamba thumbnail ni ile picha ambayo inakuwa inaonesha au ina display pale mtu pale anapokuwa ana search katika YouTube. Kwa hiyo pale unapokuwa unaweka picha au thumbnail, hakikisha unaweka picha ya kuvutia, lakini pia picha inayokuwa ina uhalisia na video ambayo imewekwa. Unaweza ukatumia application nyingi tu kuedit hizi thumbnail. Kwa mfano mimi natumia Adobe Photoshop 6. Hiyo ndio ninayoitumia katika kuedit thumbnail zangu. Hicho ni kitu kingine. Lakini kitu cha tatu pia ni kwamba hakikisha pia kwenye description au chini kwenye maelezo, hakikisha unaweka maelezo ya kujitosheleza. Kwa sababu gani? Watu wengi wanapenda kabla hawajaangalia video au wale pale wanapo play video huwa wanapenda kusoma chini kuangalia, je, hii video inahusika na nini? Kwa hiyo unapokuwa hujaweka maelezo au unapokuwa hujaweka maelezo ambayo yanajitosheleza, unaweza ukakuta watu wengine wakapoteza interest ya kuendelea kuangalia video yako. Kwa hiyo hakikisha katika upande wa maelezo unaelezea maelezo ya kutosha, lakini pia pale unaweza kuweka kama ni mawasiliano yako, kama ni mitandao yako ya kijamii, unapatikana wapi, ili kuweza tu kuongeza potential ya wewe kutafutwa na watu wengi. Kitu kingine, zingatia kuweka tags. Tags watu wanaweza kawa hawaelewi au hawajui maana yake. Hizi tags ni vineno vidogo vidogo ambavyo unaweza ukaviweka vikarelate na video yako. Mfano mtu anapokuwa ana search labda tuseme labda mtu anapo search kilimo bora cha mahindi. Kama uliweka tags ya mahindi au umeweka tags kilimo katika zile list ya vitu ambavyo vinakuja, huenda na video yako ikatokea kwa sababu umeweka tags za kutosha na tags nyingi. Kwa hiyo hata unapokuwa unaweka tags, hakikisha pia unaweka tags ambazo zinaendana na video yako, lakini pia unaweza kuweka tags ambazo zinatokana na trends za wakati huo. Hiyo itakusaidia pia video zako kuwa suggested au ziweze kuonekana YouTube mara kwa mara, na hivyo kuongeza views pamoja na subscribers. Kitu cha mwisho ni kuzingatia pia kuweka end screens pamoja na cards. Mtu anaweza akawa haelewi maana end screens au cards, lakini ni kitu muhimu sana kama unataka kupromote video zako. End screen inamaanisha ni zile video ambazo zinakuwa zinaonekana au zinakuwa suggested pale video inapokuwa imeisha, video ambayo unaitazama inapokuwa imeisha. Kwa hiyo kama wewe ni YouTuber, unaangalia, zingatia kuweka hizi end screens. Ukiingia kwenye studio yako utaona sehemu ya kuweka end screens, na ukishaweka zile itakusaidia kupush video zako zingine. Lakini pia cards ni vineno ambavyo vinakuwa vinajitokeza juu ya video pale unapokuwa unaangalia.
Hivyo navyo ni muhimu kuweka kwa sababu pia ina promote na inaonyesha kwamba mtu anaweza akawa anatazama video hii lakini ikamsuggest kwamba haweze kutazama na video nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta unaongeza viewers pamoja na interest kwa watu kuendelea kuangalia video zako. Bila shaka paka hapo umejifunza mambo mawili matatu ambayo uko uyafahamu. Naitwa Imani Rubaba, usiache kusubscribe channel yetu ili kuweza kuwa wa kwanza kupata mafundisho na vitu ambavyo tunaviweka katika channel yetu hii ya Rubaba TV. Asante.
Rubaba TV.